Wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Ah, sawa. Sasa muda wote kweli niwe na kisubiri mbuzi kama nasubiri ng'ombe au nakubembeleza? Kwani ina ulazima gani mpaka mimi na wewe tuje tutimize ndoto zetu ni kuoe? Inawezekana sio bahati yangu wewe. Sawa mama, maana mbuzi tu wawili mke na mume wamekushinda. Pale unavyoliona kwenye jumba langu, wanawake kila siku wananiletea ng'ombe, wananiletea mandama, wanaleta mang'ombe. Siwataki. Na Mage wangu huyo Mage ambaye sasa napambaniwa, hataki kujipambania, penzi analivunja mwenyewe. Haina shida mama, kwa heri.
Kobelo, hapana, sio hivyo. Kumbuka uliniambia nikuletee mbuzi wawili, nimempata mmoja.
Mmoja na umri gani? Uchelewi kuletea mimba za mbuzi. Sawa? Sasa kama nabembeleza, kamilisha mbuzi hawa wawili, mke na mume. Hakikisha wawe wanandoa. Sasa lini niahidi ni mradi nipate mbuzi wangu?
Kobelo, basi nikuletee mmoja kesho.
Ina maana bado unaendelea na mpumbavu wako, si ndio?
Hapana.
Bado umeendeleza mahusiano, si ndio?
Hamna kitu kama hicho.
Nikwambia nini kuhusu yule?
Ni kweli Tiger. Hata hivyo mimi nilimuita kwa ajili ya kumueleza ukweli. Nishamwambia kwamba simtaki tena. Alafu nimemwambia kwamba mimi na yeye kuanzia leo basi.
Kweli unaosema?
Ndio.
We! We! We, Mage! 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 We!
Wa nini? Mambo gani ya kushtua nayo?
Sasa unashtuka nini?
Hebu toka bwana. Mambo gani?
Komoni.
Dadu.
Samani dada mwana. Gumbwa ni kweli siku ile alikamatwa. Lakini walimwachia. Ila kamwambie ache karibu na Malikia, kwa sababu hicho kitu ambacho anakifanya Kitaleta matatizo kwake na kwenu pia. Kwa hiyo umwambie aache mara moja.
Wewe mtoto umetumwa, si ndio? Nakuuliza, umetumwa? Kakaangu Gumbwa hajawahi kukamatwa na wala hajawahi kushikiliwa na mtu yoyote hapa kijijini. Sijui unanielewa? Alafu wewe kwa umri wako utakiwa uwe shamba sasa hivi au kwenda kumsaidia babako kwenda kuchunga huko. Eh? Tunajua mambo ya umbea umbea hapa kijijini ni ya Kobelo na sio ya mtoto mdogo kama wewe.
Dada Mwana, tambua mbegu inapandwa ikiwa ndogo na inakuwa na inaleta matunda makubwa sana.
Sikiliza wewe. Hauna ya kutushauri wala hauna ya kunishauri mimi nikamshauri kakaangu. Sijui unanielewa? Kwanza nipishage huko.
Adela, hivi unajua kuwa nilikutana na binti mfalme? Binti mfalme kanipiga.
Amekupiga?
Eti ananiambia nikae mbali na Ruta. Yaani anamaanisha niachane naye kabisa. Naomba unishauri, niachane na Ruta kweli?
Sada, mimi nakuomba usijaribu kumwacha Ruta. Yaani usikubali kumwacha Ruta. Unajua kwa nini? Ruta umetoka naye mbali sana. Alafu unaanzaje kumwacha eti kwa sababu tu binti mfalme akakupiga? Kwa sababu gani? Mama, mng'ang'anie Ruta. Yaani mng'ang'anie mpaka unahakikisha unauawa. Na najua kabisa kukuua hawezi.
Komoni.
Dadu. Diana.
Be kaka.
Nafurahi sana kukuona.
Nafurahi pia.
Lakini Diana, kuna jambo haliko sawa. Mimi na wewe tuko mstari wa mbele kupambana katika kutafuta haki ya kijiji chetu. Najua namna gani tunavyojisikia. Lakini yote ni kwa sababu tunataka familia zetu ziishi kwa amani na furaha. Lakini kuna mambo yanajitokeza hapa kijijini yanaleta taharuki na sintofahamu kabisa.
Unamaanisha nini kaka Mwakinego?
Licha ya kwamba sisi tunapambania kuhakikisha wanafanya maamuzi yaliyo sahihi, lakini bado kuna jambo nimelisikia kuhusu Kobelo. Nasikia Kobelo alikamatwa na walinzi wa Malikia na kwenda kufichwa sehemu. Hatimaye Malikia alienda kule na kumtisha sana Kobelo.
Sasa hapa naanza kuelewa. Unajua tulionana na Kobelo, tukajaribu kumuuliza swala hili la Malikia na Gumbwa, lakini alikataa kata kata. Na akasema yeye hajui lolote kuhusu Malikia na Gumbwa. Tukamwambia mbona inasemekana wewe ndio unayejua na uliwakuta Gumbwa na Malikia? Alikataa akasema yeye hajui. Basi tuliamua kumwacha kwa sababu mtu tayari kashakataa. Tukajua pengine ni uzushi wa hapa kijijini.
Diana, itakuwa aliamua tu kukaa kimya kwa sababu aliogopa. Pengine aliogopa kukamatwa na Malikia. Lakini Malikia alimkamata na kumuonya vikali kwa sababu tu amejua kuhusu jambo lake yeye pamoja na Gumbwa.
Hapa ninaelewa vizuri kabisa. Kumbe huu uvumi unaoendelea hapa kijijini ni mambo ya kweli kuhusu Malikia. Ila ninakuahidi kaka Mwakinego kwamba walimkamata Kobelo ni dhaifu sana, lakini sio kwetu sisi. Ninaamini hawawezi kutukamata sisi. Au wewe unasemaje kaka Mwaki?
Kwangu mimi ni ngumu sana kunikamata. Sio rahisi. Tena nawaambia tu wasije wakasubutu. Mimi ni kisiki cha mpingo. Oh God, Diana. Oh God.
Kaka Mwakinego, nyie ndo mashujaa ambao tunawahitaji kwenye kijiji chetu, na sio mtu ambaye anabaki nyuma kwa ajili ya kuogopa kupambania haki yake. Na kuamini kaka Mwaki.
Naamini pia kuhusu hilo. Hata wewe pia Diana, ongeza nguvu kwa upande wa wanawake. Ongeza nguvu kwa upande wenu nyinyi. Hakikisha unakuwa mstari wa mbele hivyo hivyo.
Sawa.
Wahamasishe, washawishi wengine ili tuhakikishe haki inapatikana.
Sawa kaka Mwakinego, ninakuahidi sintokata tamaa, sintorudi nyuma, na hili jambo nitaliendeleza tena kwa upande mkubwa sana kwa wanawake. Niko tayari kuwashawishi kwa hili mpaka haki ya kijiji chetu ipatikane.
Ah, sawa. Lakini nimekumbuka kitu. Unajua Ndeka rafiki yangu, toka nimekuona kwenye hichi kijiji na tumekuwa marafiki, na kuona unakuja mara unarudi, unapotea kwa muda mrefu, mara tena unarudi, lakini sifahamu sehemu unapoishi, sifahamu kaya unayotokea wewe. Lakini kumbuka mimi rafiki yako, ni vyema kujua kaya unayoishi. Hata ikitokea shida nijue namna ya kukusaidia.
Victoria rafiki yangu, nikikwambia sehemu ninayotokea mimi hauwezi ukaniamini,
Kwa nini?
kwa sababu mimi sio binadamu wa kawaida.
Sio binadamu wa kawaida. Wewe ni nani sasa? Mchawi ama nani?
Hapana rafiki yangu, ipo siku tu utajua ukweli kuhusu mimi. Sawa?
Komoni.
Dadu.
Karibu Malikia.
Asante. Mwana, nina shida na Gumbwa. Sijui nimemkuta.
Hapana, kaka Gumbwa ametoka.
Sawa.
Ah, samahani kidogo Malikia. Malikia, naomba kuzungumza na wewe japo kwa dakika chache sana.
Nakusikiliza.
Malikia, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Malikia, nafahamu wewe ulikuwa ni wifi yangu na mlikuwa mnapendana sana na kaka Gumbwa, lakini sasa hivi Malikia, wewe ushaolewa kwenye maya ya kifalme, upo kwenye uongozi wa juu. Kwa hiyo nakuomba Malikia, uachane na kaka yangu, maana hizi habari za wewe kutembea na kaka Gumbwa zimeisha sambaa hapa kijijini pote, bado hazijamfikia mfalme. Kwa hiyo zikimfikia mfalme, kakaangu atakuwa kwenye matatizo, na sisi sote hapa nyumbani tutakuwa kwenye wakati mgumu. Na ikiwa sababu ni nyie watu wawili, Malkia, kwa nini mnataka mtuingize sisi kwenye matatizo? Samahani Malkia kama nitakuwa nimekukosea. Hilo ndio lilikuwa ombi langu kwako.
Dani mwanamfalme, uliniambia na kunihakikishia kwamba mimi na dada yako kila kitu kimeshakaa sawa, lakini cha ajabu bado ananitukana nikutana naye njiani na kunidhalilisha. Inaniumiza kwa kweli mwanamfalme.
Kelly ndugu yangu, mimi nitapata wasaa, nitazungumza naye dada, lakini kumbuka anatokea kwenye familia yetu ya kifalme. Kuna mila na desturi lazima zifuatwe ili kukamilisha hayo mambo. Lakini pia isitoshe alifanya vile kwa sababu yeye ni mtoto wa kike. Alifanya vile ili kukupima na wewe imani yako. Mambo mazuri yanahitaji subira.
Sawa mwanamfalme Dani, nimekuelewa, lakini nitamani swala hili liende haraka kidogo. Unajua wewe ni rafiki yangu, tena ni zaidi ya rafiki. Huoni kama nikimpata binti mfalme unakuwa ni ndugu yangu kabisa? Nataka tuwe ndugu, tuachane na urafiki. Dani mwanamfalme, nakuomba.
Hata mimi natamani iwe hivyo. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwamba tuwe wavumilivu, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, nimekuelewa mwanamfalme.
Mganga Ndele, mpango wako ulionao kwenye kijiji chetu hauwezi ukatimia kamwe, na unachotaka kukifanya ndani ya kijiji chetu cha Itumbi hakitakusaidia chochote kile. Binti wa mfalme unayemhusisha kwenye mpango wako hana hatia yoyote ile. Ni vyema ukamwacha kama alivyo.
Ni muda mrefu sana nilikuwa nakutafuta. Leo siwezi kukuacha salama. Leo siwezi kukuacha salama.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.